Tu kwa sababu mimi ni meneja wa masoko ya manispaa ya Temeke, lakini nikiongelea kwanza kwa mfano soko la Temeke Stereo lina fursa nyingi sana na hasa za kuleta bidhaa na kuuza. Lina fursa nyingi sana kwa sababu ndilo ambalo limecentralize, yani watu wote ambao wanakuja kupata bidhaa mahali hapa. Lakini tuna masoko mengi ambayo pia yanahitaji tunahitaji kuwakaribisha wafanyabiashara kuyatumia, kama masoko ambayo yamejengwa kwa gharama kubwa na ni masoko ambayo ni standard, ni masoko ambayo yanavutia, ambayo hata ukikaa mahali hapo kwa kweli utajisikia kabisa unafanya biashara yako. Kwa mfano unaposema masoko hayo ni kama ukienda Kijichi, ni soko ambalo ni kubwa sana, linachukua asilimia, yani karibuni wafanyabiashara zaidi ambao wanaweza kuwa registered ni karibuni 139. Lakini unaenda ukaenda soko la Mbagala Kuu, kuna soko la Makangalawe, kuna Kilakala pale, lakini pia tuna nafasi nyingi sana, mfano kwa machingas. Machingazi mfano ukienda kuna soko unaitwa Sakuilulu kule. Kuna eneo ambalo ukiingia kuna Kilamba. Ni masoko ambayo Toa Ngoma pale. Ni masoko ambayo yanapokea mpaka saa hizi wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo nina imani hata tunakoelekea, kwa sababu tuko kwenye ile transition, tuko kwenye kipindi cha mpito cha kuzibadilisha hizi biashara kutoka kwenye kulocalize mpaka kuja kwenye biashara rasmi. Nina imani ni fursa mojawapo ambazo wafanyabiashara ambao ni coming wanaokuwa hawa kuwaelekeza mahali hasa mazuri zaidi ya kwenda kufanya biashara baada ya kufuata zile nyayo za wazazi wao ambao walifanya biashara kwenye mazingira ambayo yalikuwa ni magumu sana, kutokana na kwamba nini, kipindi cha nyuma ukweli ni kwamba masoko yalionekana kama ni sehemu za kawaida tu za kufanya biashara.